إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجينا من النار. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن سار بنهجه إلى يوم الدين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. عباد الله، أوصيكم ثم أوصي نفسي بالتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. عباد الله، nakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kama ambavyo ninavyoihusia nafsi yangu katika swala zima la uchamungu. Ibadallah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza awamiri zake. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukatazika na yale yote aliyoyakataza subhanahu wa ta'ala. Na huo ndiyo uchamungu wa kweli, na hao ndiyo watakayefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ambayo haina shaka ndani yake, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wacha Mungu ni wenye kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, inna tathabbuta wa tabayyuna min akhlaqi al-islam faqad amara Allahu bihi wa hatha alayhi Rasulu sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, atathabbut wa tabayyun, kuthibitisha habari na kuzibaini habari kutoka katika vyanzo vyake vya habari ni miongoni mwa tabia ya Kiislamu. Kuthibitisha habari unazozipata Na kuzibainisha uhakika wake wa habari hizo kabla ya kuanza kuzinukuu na kuzisambaza ni miongoni mwa tabia ya Kiislamu. Muislamu hapokei habari akaanza kuzisambaza bila kuzithibitisha, bila kuzibaini usahihi wa habari hizo. Na hakika hilo ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake, na pia amehimiza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa maneno na matendo kuthibitisha habari zinazokufikia, usahihi wake kupitia vyanzo vyake vya habari hizo. Ni tabia ya watu wema na pia ni tabia ya wacha Mungu. Kuthibitisha habari na kuzibainisha min akhlaqil anbiyai wal mursalin, ni miongoni mwa tabia za manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, na pia ni miongoni mwa tabia za mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walikuwa hawapokei habari wakaanza kuzisambaza bila kuzithibitisha usahihi wa habari hizo. Nabiyullah Suleimani alayhi salam, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimpa utume na akampa ufalme. Siku moja katika majlisi yake Nabii Suleimani alayhi salam, baada ya kuitisha majlisi hiyo, akaangalia katika utawala wake wale anayewatawala. Na sote tunafahamu Nabii Suleiman alikuwa akitawala majini, alikuwa akitawala ndege na wanyama mbalimbali. Alivyoangaza katika utawala wa kile kikao chake, akasema mali la ara hudhudi, kuna nini? Mbona ndege hudhudi simuoni hapa mimi? Amkana min alghaibin, au ni miongoni mwa watu ambao wameghibu kuitika wito wangu? Akatangaza Nabii Suleimani alayhi salam akasema, la uadhibannahu adhaban shadida, huyu Hudhud nitamuadhibu adhabu iliyokuwa kali mno. Kwa nini hakuitika wito wangu? Au la azbahannahu, au nitamchinja. Na Ibn Abbas radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yao anasema pale Nabii Suleimani aliposema la uadhibannahu adhaban shadida, nitamuadhibu Hudhud adhabu iliyokuwa kali, kwamba atamnyonyoa manyoya yake yale, au nitamchinja. Na kule kumchinja kwake ni adhabu inayotoka kwa Nabii Suleiman. Au la atiyanni bisultanin mubin, la sivyo anletee mimi hoja iliyokuwa ya wazi ambayo imemfanya asihudhurie katika kikao changu, hoja ambayo inaingia akilini, ndiyo atasalimika na hizi adhabu. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Namli anasema famakatha ghaira ba'id, Nabii Suleiman hakukaa muda mrefu, akatokezea Hudhud. Na Hudhud si mnyama mkubwa wa kutisha, anamzidi kidogo tu njiwa. Akatokezea Hudhud anamwambia Nabii Suleiman, ahattu bima lam tuhit bihi wajituka min sabai binabai lyaqin. Hudhud anamweleza Nabii Suleiman sababu iliyomfanya asihudhurie katika kikao. Anamwambia, nimegundua jambo ambalo wewe Nabii Suleiman hujagundua jambo hilo. Nabii Suleimani ambaye alikuwa na uwezo wa kuamrisha upepo umpeleke anapotaka. Hudhud anamwambia, nimegundua jambo ambalo wewe Nabii Suleimani hujaligundua hilo. Nimekuijia kutoka mji wa Saba binabail yakin, na habari ambazo ni za uhakika ambazo Nabii Suleimani alikuwa hazijui. Na Sabain, na sehemu ambaye alikuwa Nabii Suleiman haizidi kilomita 3000, lakini Suleiman hajui kinachofanyika Sabain ni kitu gani, pamoja na utawala wake huu. Analetewa habari na Hudhud, ndege mdogo sana. Na hii ni moja ya dalili kwamba mitume hawana elimu ya ghaibu. Alishindwaje Nabii Suleimani kufahamu kinachofanyika Sabai pamoja na ufalme wake wote ule, mpaka aletewe na ndege Hudhud habari? Na anamwambia, inni wajadtu mra'ata tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in walaha arshun adhim, mimi nimemkuta mwanamke huko anatawala watu huko, habari ambazo wewe Suleimani huzijui wewe. Na amepewa huyu mwanamke kila kitu, walaha arshun adhim, na ana arshi tukufu huyu mwanamke huyu, ambaye Hasan al-Basri rahimahullah anasema mwanamke huyu ni Balqis ibn Sharahil. Mwanamke anatawala na ana arshi na kila kitu anacho, habari ambazo wewe Nabii Suleimani huzijui wewe. Kisha akamwambia, wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah, huyo mwanamke huyo na kaumu yake wanasujudia jua kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Suleiman anapewa habari na Hudhud, mambo ambayo yanafanyika Saba katika nchi ya Yemen. Nabii Suleiman pamoja na habari hizo alisema Nabii Suleiman kumwambia Hudhud, sanandur asadakta am kunta min alkadhibin, hizi habari ulizokuja nazo wewe Hudhud tutazifanyia upelelezi, ni habari za kweli au wewe ni miongoni mwa watu waongo? Nabii Suleiman anamwambia Hudhud, sanandur sanabhath wa nataakkad asadakta am kunta min alkadhibin, umesema kweli wewe, tutazifanyia utafiti hizi habari ni za kweli au wewe ni miongoni mwa watu waongo? Inawezekana umepata habari za adhabu niliyoiandaa ukaamua kunihadaa mimi. Sasa tunazifanyia uchunguzi habari zako. Nabii Suleiman anafanya uchunguzi wa habari ambazo zinaletwa na ndege. Mimi na wewe, habari zinazokuja, kila mtu anazoleta habari, hakuna kufanya uchunguzi. Hivi ndege anaweza kusema uongo mbele ya Nabii Suleiman? Lakini Suleiman anamwambia sanandhur asadakta am kunta min alkadhibin, tutazifanyia utafiti habari zako, unasema kweli au ni miongoni mwa watu waongo wewe. Atathabut wa tabayyun min akhlaqi alanbiyai, kuthibitisha habari, kuzibaini habari katika vyanzo vyake ni miongoni mwa tabia za manabii, na ndiyo tabia ya kila Muislamu, na hasa katika zama tulizokuwa nazo.
Mitandao ya habari ipo mingi mno na habari zinasafiri sekunde duniani. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa habari zinapomfikia azifanyie tathbiti kwanza, ni habari za kweli hizi au ni habari za uongo, ikawa ni sababu ya kuleta madhara pale utakapokuwa umeeneza habari za uongo. Idu rabbakum maghfira wa antum muqinuna bil ijaba fastaghfiruhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara binahjihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ibadallah, nakuhusieni mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala anatunukulia kauli ya Nabii Suleiman kumwambia Hudhud, sanandhur asadakta am kunta minal kadhibin, tutazifanyia utafiti habari zako, ni miongoni mwa wakweli au wewe ni miongoni mwa watu waongo. Kila Muislamu akiishi na nembo hii pale anapopata habari, jamii itasalimika na mambo mengi. Atathabut wa tabayyan min akhlaqi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kuthibitisha jambo, kuthibitisha habari ni miongoni mwa tabia za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Katika kisa ambacho ni maarufu cha Ma'iz bin Malik, sahabiyun jalilun, alikuja kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Sahaba huyu akamwambia mtume sallallahu alayhi wasallam, tahirni ya Rasulallah, nitwaharishe ewe mjumbe wa Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, waihaka irji wastaghfirullah watub ilayhi, ewe Maaz, ole wako wewe, ole wako, rudi ulikotoka, muombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha na utubie kwake. Hili linakutosha wewe kujitoharisha. Maaz alirudi, hakwenda mbali, akarudi tena kwa mtume akamwambia, tahirni ya Rasulallah, nitoharishe ewe mjumbe wa Allah. Na mtume akayarudia maneno yake yale yale mara tatu. Kisha mtume akamwambia, kwa kitu gani nikutoharishe sasa? Mara ya nne anarudi Maaz. Maaz akamwambia, ya Rasulallah, inni zanaitu, mimi nimefanya machafu ya zinaa, nitoharishe ili niwe safi, ewe mjumbe wa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kusema kuwaambia masahaba zake, abihi jununun, huyu Maaz ni mwenda wazimu huyu, huyu ana kichaa huyu Maaz huyu, akili zake ziko sawasawa. Mtume anataka kuthibitisha habari alizokuja nazo Maaz. Masahaba akamwambia, hana wenda wazimu huyu, ni mzima huyu.
Mtume SAW salam akasema, ashariba alkhamru, huyu Maazi amekunywa pombe huyu, kalewa huyu. Yote hii Mtume SAW salam anatafuta kuthibitisha habari zake, ana akili timamu huyu? Masahaba mpaka wakamnusa, wakamwambia, ya Rasulullah, hakuna harufu ya pombe, huyu ni mzima huyu. Ikatekelezwa hadi kwake. Lakini angalia, Mtume alimrudisha mara tatu, kisha akauliza, mwenda wazimu huyu, anataka kuthibitisha habari zake. Kwa hiyo atathabut wa tabayun min akhlaqi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika surati Al-Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, enyi mlioamini, atakapokuijieni fasiki aliyetoka katika toa ya Allah akaja na habari, fatabayanu, fatathabatu watabayanu, zithibitisheni habari hizo na zibainisheni usahihi wake. Antusibu qauman bijahala, msije mkawasibu watu kwa ujinga wa kutokuthibitisha habari za mtu, alafu mkawa ni wenye kujuta baadaye. Umeletewa habari umezifanyia kazi, kumbe habari za uongo. Allah anawataka waumini wawe na tabia ya kuthibitisha habari kabla ya kuzinukuu na kuzieneza. Na kuthibitisha habari ni moja ya sababu ya kuhifadhi arwahi, ni moja ya sababu ya kuhifadhi roho za viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuthibitisha habari ni moja ya sababu siyanatul dima, ni moja ya sababu ya kulinda damu za viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanamwaga damu kwa ajili ya habari za uongo, habari za uzushi. Pia ni moja ya sababu himayati lhuquqi ladami lilafradi walmujtamaati, ni moja ya sababu ya ulinzi wa haki za mtu mmoja mmoja. Zinapokuijia habari za mtu, kwanza zithibitishe. Ni moja ya sababu ya kulinda haki za mtu huyo na kulinda heshima yake. Pia ni moja ya sababu ya kulinda heshima ya jamii ya Kiislamu. Na pia kuthibitisha habari ni moja ya sababu inayopelekea kutatua fitna mbalimbali na magovi mbalimbali. Qala Rasulu sallallahu alayhi wasallam, man salla alayhi salatan salla Allahu alayhi ashara. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا. اللهم كره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم اجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وعلى آله وأصحابه فأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله